Mtandao, maana tuko live. Unaweza pia ukaungana nasi kwa ajili ya kufunguliwa kwa njia ya imani. Kwa njia ya imani. Na kumbuka kila mmoja ulioko hapa tunahitaji tupate masubscribers wengi huduma Moto Lao, ili tunapoingia kwenye huduma huo unaelewa popote pale ulipo nyumbani unatufuatilia. Kwa hiyo kama simu yako ni simu yenye mtandao, unaweza ukaandika tu majina yangu YouTube, Baraka David Ogillo au Prophet Baraka David Ogillo au Prophet Baraka Ogillo au BARAKA OGILLO, au ukaandika Patriarchs Prophetic Channel. Ukiona picha yangu pale, subscribe moja kwa moja. Tuko hewani ili muda wote tukiwa hewani uweze kufuatilia program zetu. Bwana Yesu asifiwe. Na leo natangaza katika ulimwengu wa roho, watu 100 watakao ingia wa kwanza kucomment au kusubscribe, Mungu atatenda maajabu kwenye maisha yao. Wale wa Facebook pia unaweza ukaingia kwa jina hilo hilo Baraka David Ogillo au BARAKA OGILLO au Prophet Baraka Ogillo kwenye peji yetu ya huduma. Na pia ukishaingia pale andika comment zako. Tunahitaji watu wana moto lao tufuatilie TV yetu. Amina. Tufuatilie nini? TV yetu. Usibaki nyuma, hakikisha umesubscribe kwenye YouTube ili uwe mwanafamilia mwenzetu. Bwana Yesu asifiwe. Pigie Yesu makofi na vigelegele. Ndipo hayo mema, hayo mema yatakapo nijia,
Shalom.
Shalom.
Wewe ni miongoni mwa watu walioponywa Jumapili ya leo. Unaweza ukatuambia umeponywa kitu gani?
Nilikuwa nasumbuliwa na kizazi na mwili pia unawashwa
Umeteseka na tatizo hilo kwa muda gani?
kwa muda wa miaka mingi kama miaka 10.
Kwa hiyo unatuthibitishia kwamba leo umeponywa uponyaji wa papo kwa hapo.
Ndio.
Hebu mwambie mtu mmoja ambaye ana shida kama ya kwako, ana shida ya kizazi, amesumbuliwa muda mrefu, hebu mshauri.
Na ushauri aamini Mungu anatenda.
Hebu mwambie mtu mmoja ambaye anatazama huduma ya Moto Ulao sasa hivi. Kuna wengine hawaamini. Hebu mwambie neno moja.
Namwambia Mungu anaweza na Mungu anatenda, waamini kwamba wataponywa na wao kama na tatizo kama la kwangu.
Amen.
Amina.
ndipo
Ndipo hayo mema yatakaponijia.
Shalom.
Shalom.
Wewe ni miongoni mwa watu walioponywa ushuhuda wa papo kwa hapo.
Ndio, ni miongoni kati ya wale walioponywa hapo kwa hapo.
Umeponywa kitu gani?
Nimeponywa kichwa.
Kimekusumbua kwa muda gani na ilikuwaje?
Kichwa kilikuwa kinaniuma kwa muda mrefu, maana yake mishipa ya kichwa hapo katikati inakuwa inakaza kwa zaidi ya miaka 2. Kila labda ina masaa ninapoingia darasani nakuta kichwa, mishipa ya kichwa inakaza. Kwa hiyo muda wa kusema najisomea napata sipati raha zaidi.
Ni changamoto gani au ni mateso gani ambayo ulipitia kwa kipindi chote hicho?
Nimepata changamoto kubwa kwa sababu nilikuwa napata shida wakati wa kusoma.
Hebu mshauri mwanafunzi mwenzako ambaye naye anapitia changamoto ya kichwa wakati wa kusoma. Wengine wanaacha mpaka masomo. Hebu mshauri.
Nataka niwashauri kwamba kumtegemea Mungu, Mungu ndio kila lile jambo ambalo unasema kwamba haliwezekani linawezekana. Kwamba kwa wanafunzi wenzangu kumtegemea Mungu ni jambo kubwa sana. Mungu ndio kila kitu.
Hebu mshauri mtu mwingine. Kuna watu wanapitia changamoto mbalimbali, wengine ni wagonjwa kama wewe, wengine wana shida. Hebu mshauri, unamwambia nini kuhusu huduma ya Moto Ulao?
Mimi huduma nayemwambia kumtegemea Mungu ndio kila kitu, kwamba haijalishi kwamba una jambo gani ambalo linakutesa. Kumuita Mungu yote yote yanakwisha. Nachomshauri tu amuite Mungu na amtegemee Mungu sana, maana hakuna kitu kisicho na mwisho.
Amen.
Amen.
nijia, oh, ndipo ndipo hayo mema yatakapo.
Hayo mema yatakaponijia mimi,
Nataka sanitizer. Wengine wawe na sanitizer. Ndipo hayo mema Nijia. Oh, ndipo ndipo hayo mema yatakapo nijia. Oh, ndipo ndipo hayo mema yatakapo nijia. Oh, ndipo ndipo hayo mema.
Shalom.
Wewe ni miongoni mwa watu walioponywa uponyaji wa papo kwa hapo Jumapili ya leo. Unaweza kutuambia ulikuwa unasumbuliwa na nini?
Nilikuwa nasumbua, kuna kitu kilikuwa kinapanda na kushuka.
Umeteseka na hali hiyo kwa muda gani?
Nimepoteza muda mrefu sana.
Ni changamoto gani ulikuwa unapitia?
Changamoto nyingi nimepitia sana.
Hebu mshauri mtu mmoja. Kuna mwingine naye anapitia hali kama hiyo, anasikia kitu kinapanda kushuka. Hebu mshauri.
Naambia njoni muone kazi ninayofanya madhabahu ya moto Ulaya.
Hebu mshauri, kuna mtu anapinga huduma moto ulao, anateseka lakini anaogopa kuja hapa. Hebu mshauri.
Tashauri watu wengi waangalie kwenye mitandao kuhusu huduma ya moto ulao.
Amen.
Amen.
Nijia. Oh, ndipo
Ndipo hayo mema yatakaponijia mimi,
twende kapo. Naomba watumishi waongezeke hapa. Oh, ndipo ndipo.
ndipo hayo mema yatakapo
Njoo hapa, hamna kukimbia. Nataka kukimbia, enda wapi? Kapo ni
Shalom.
Shalom.
Wewe ni miongoni mwa watu walioponywa uponyaji wa papo kwa hapo Jumapili ya leo.
Nilikuwa na mguu unanisumbua muda mrefu, mara unaenda mara unarudi, ndani ya miaka 3.
Mguu ulikuwa unakusumbua. Ulikuwa unapitia changamoto gani?
Changamoto nyingi tu nimezipitia.
Hebu mshauri, kuna mtu naye anaumwa na mguu, wengine wanaumwa na magonjwa mbalimbali. Hebu mshauri.
Waje kwa Yesu anaponya, kwa Mungu moto ulao.
Tuko online sasa hivi. Hebu mshauri mtu mmoja kuhusu huduma ya moto ulao.
Naambia kila anayetuona kwenye runinga aje huku kwa Mungu wa moto ulao.
Amen.
Wanaponya.
Amen.
Amen.
ili niwe nayo amani, ndipo hayo ya mimi,
Unaweza kutuambia ulikuwa unasumbuliwa na nini na kimetokea nini kwako?
Nilikuwa nasumbuliwa na kifua, leo ni siku ya tatu, nikapita kwenye sehemu ya uponyaji, nikapokea uponyaji.
Umepitia changamoto zipi katika magonjwa yako ulivyokuwa unaumwa?
Nilikuwa na bano na kifua sana, nashindwa kufanya kazi aina yoyote kwa sababu kila nikipumua nasikia maumivu makali sana.
Hebu mshauri mtu mmoja. Kuna mtu naye anaumwa na kifua, wengine wanaumwa magonjwa mbalimbali. Hebu mshauri, unamshauri nini?
Naambia wafike Moto Ulao, kuna uponyaji wa papo kwa hapo, wawe na imani tu.
Lakini kuna mtu mwingine ni mwoga kuja mahali hapa. Hebu mshauri, unamshauri nini?
Namwambia asiwe na muoga mbele za Moto Ulao, kwa sababu mi mwenyewe nilikuwa muoga, lakini nilivyokuwa na bano na kifua nikasema ngoja tu nipite nikamuelezee baba, na nilipofika papo kwa hapo nikapokea uponyaji.
Amen.
Amen.
ndipo hayo mema yatakaponijia mimi,
oh,